Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata ya Mkwajuni kwa Chama cha Mapinduzi, nimekuja hapa kama mbunge wa jimbo la Songwe kwa ajili ya kuzindua taa za mji wa Mkwajuni. Tunataka Mkwajuni iwe Dar es Salaam ndogo. Kuanzia leo hapa panaitwa Dar es Salaam ndogo. Mkwajuni oye! Oye! Mama Samia oye! Oye! Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amenipatia taa 111 kwa ajili ya kusimika mji wote wa Mkwajuni. Sehemu yote penye mji wa Mkwajuni patakuwa na taa zinazowaka kama mnazoziona. Kwa kuanzia usiku saa 1 taa zitawaka kuanzia kule polisi mpaka kule Mwambani mpaka kule Kamficheni, mji wote wa Mkwajuni. Kila baada ya mita 20, 25 tunaweka taa. Kwa sasa hivi Mkwajuni hamtaiona kama mnavyoiona vile, tofauti kabisa na Tunduma, si na wapi, lakini sasa Mkwajuni itakuwa ni Dar es Salaam ndogo. Mkwajuni Dar es Salaam ndogo. Nataka sana nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, amenipatia fedha milioni 400 kama na 50. Niliomba hizo fedha kwa ajili ya mfuko wa jimbo. Kwa hiyo nimeona hizi fedha nizilete hapa kwa ajili ya kuimarisha mji wa Mkwajuni. Hii Dar es Salaam ndogo. Mji wa Mkwajuni pana kila kitu. Sasa hivi Mkwajuni pana dhahabu, pana zao la ufuta na mambo yanakwenda kama mnavyoona wananchi wangu. Sasa hivi msumbuki mambo ya hela. Hapa ni Dar es Salaam ndogo kweli kweli. Si ndio jamani? Mimi nawatakia kila la heri, lakini nimpongeze sana meneja wetu wa TARURA wa wilaya ya Songwe, anafanya kazi nzuri. Na Mama Samia mwaka huu tena amenipa barabara za lami kilomita 2. Tunaanzia pale pacha kupewa, tunazunguka pale ile Atlantic kwa Mzee Kazumba, tunakwenda kule kwa Pangani mpaka kule Moravian tanki la maji mpaka kanisa la Moravian. Baadaye tunakuja kwenda hapo Pacific na hapa kwa Wende. Na pale kanisa la Moravian linaunganisha na uwanja wa mpira. Kwa hiyo kutakuwa na kilomita 2 za barabara ya lami tena. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Rais oye! Naombeni wana Mkwajuni tumuunge mkono mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Mkwajuni. Kijana wetu Shaibati leo ilikuwa wepo hapa lakini yuko mkoani kwa majukumu mengine. Lakini tuko naye sambamba. Naomba tuko na mwenyekiti wa kata ya Mkwajuni Mzee Selemani. Hawa wote wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuongea hayo nawashukuru sana. Lakini niwape angalizo. Hizi taa tuzitumie vizuri. Sio mtu anafika hapa anaegemea taa anafanya nini, hapana. Naomba ziwe katika mazingira ya usalama. Kila mtu awe mlinzi wa hizi taa. Hakuna mji wenye taa kama Mkwajuni. Utakuta taa zingine ziko barabarani, lakini mimi niliomba niweke kwenye kamji kote ka Mkwajuni. Mkwajuni Dar es Salaam ndogo. Mkwajuni, Mkwajuni. Piga makofi kwa Mama Samia. Ndugu yetu Solomon Itunda, na yeye ilikuwa tuwe naye hapa katika kuzindua hizi taa, lakini yeye yuko kwenye ziara ya kijiji kwa kijiji. Alikuwa Patamela, ameenda Mbangala, anaelekea huko. Juzi alikuwa bondeni huko, anafanya ziara za kusikiliza kero za wananchi kijiji kwa kijiji. Kwa hiyo Mheshimiwa Solomon Itunda anawasalimia sana na tuko pamoja na yeye. Nadhani mmeona wilaya ilivyotulia, si ndio jamani eh? Solomon oye! Oye! Tumepata mkuu wa mkoa mpya, ndugu yetu Daniel Chongolo, mkuu wa mkoa wa Songwe. Na yeye ameshaanza ziara za kuja kujitambulisha katika mkoa wetu. Ameanzia Ileje, alikuwa Momba, na wiki ijayo anaanza ziara kwenye wilaya yetu ya Songwe. Naomba tuandae mazingira ya kumpokea mkuu wetu huyo wa mkoa ili tuweze kupita naye kwenye hizi kata tumtambulishe na baadaye mambo yaendelee. Chongolo oye! Asanteni kutusikiliza.